Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Wakulima wa zao la korosho wa kata Naliendele manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wameomba serikali kuboresha mawasiliano na wakulima wakati wa ugawaji wa pembejeo za zao hilo ili kuepuka malalamiko ya baadhi yao kukosa pembejeo au kupewa pungufu ya mahitaji yao.
Inawezekana mwingine ikawa siku zimepita na unaambiwa kigawa leo na kesho, basi wewe ukija kesho kutwa ina maana tayari zamu yako imeshakwisha. Kwa hivyo pale inakuwa tayari wewe umeshakosa dawa. Ehe, mwingine aliye huko leo hajapata na wala kesho hajapata. Hakuna matangazo ya namna yoyote yale ambayo yanapita katika mitaa chini ya vitongoji ili mtu ikawa na taarifa hii. Sasa hii mimi ndo kero yangu.
Kero kubwa ambayo imejitokeza hapa, kuna mkulima ana hekari 9 ila kwenye database imesoma mifuko 150 ya salfa na katoni za dawa sijui katoni sijui 12 sijui sumu sijui lita 6. Naomba yeye mkurugenzi wa bodi ya korosho utuwekee sawa. Na kuna mwingine ana zaidi ya hekari 26 kwenye ile database inasoma mifuko hii miwili.
Miwili. Kwa kama imekosewa ni lazima tena tukapofanya maboresho kwenye mfumo, yani sasa hapo lazima tuicheze kanzi data yako katika awamu ya pili, kama ikitokea ndio tutafanya nini? Tutakuongezea. Kwa sababu sasa hivi tunawapa, japo nyinyi mnasema sio mipulizo tunatoa misisi, tunasema mipulizo minne. Kwa maana tunawapa ya wadudu, salfa pamoja na magonjwa. Jumla tunawapa mipulizo mingapi? Minne. Japo nyinyi mnasema ule wa wadudu hamuhesabii. Yaani sisi hata ule wa wadudu tunahesabu ni nini? Ni mpulizo.
Wanamtandao na asasi takriban 200 wanaopinga rushwa ya ngono nchini wameliomba bunge kutopitisha mabadiliko ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono mwaka 2023 kifungu cha 25 cha pili, kwani kinatoa mwanya kwa wenye mamlaka kudai rushwa ya ngono kwa mwanamke.
Moja, tunakataa nyongeza ya kifungu cha 25(2) katika mchakato wa mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Ya ngono. Kifungu 25 cha mwanzo kibaki kilivyo na kifungu kidogo cha pili kiondolewe kabisa.
Tatizo tunalosema ni hicho kipengele kilichoongezwa ambacho kinadai kwamba mtu yule mwenye mamlaka, bosi, mimi nimekaa ofisini nikijihisi nimeshawishika kudai rushwa ya ngono, mwenye kosa ni yule. Sasa tunasema bosi amekaa hapa ni mwanamme, amekuja binti ambaye ana maumbile yake yaliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, amefika pale, yule bosi akamtaka kwamba unless unakubaliana na mimi, la sivyo. Yule binti akikataa akasema naenda kushtaki, bosi atasema alikuja kwa shape ya kuni.
Maana yake ni kwamba rushwa ya ngono imepigiwa muhuri kwamba ikaendelee kutumika kwa wenye mamlaka kujifurahisha, kujistarehesha, na hawatachukuliwa hatua yoyote kwa sababu mzigo amepewa mwathirika au manusura.
Watumishi wa halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera wamefanya maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kwa kufanya usafi maeneo ya hospitali ya wilaya hiyo iliyojengwa kwenye eneo la kijiji cha Bujuna Ngoma, ambayo ilitumika kutoa huduma ya matibabu kwa watu walioambukizwa ugonjwa wa virusi vya Marburg.
Tumetoa watumishi 131 wapya wakiwepo wa afya, elimu msingi na elimu sekondari. Mchangano wake ni 54 wa afya, 38 wa msingi, wa sekondari na 38 ni wa sekondari. Pia tumetoa wahandisi wa ujenzi wawili na kada mbalimbali. Pia kutokana na utumishi wa umma huo, kulikuwa na vijiji vyangu 22 vilikuwa haina watendaji wa vijiji, nimeshaajiri watendaji watano. Pia nategemea kuwa watendaji watano wa vijiji ili uweze kukamilika utumishi wa umma.
Kwanza ni kutiana moyo, ni kukumbushana majukumu yetu, lakini pia ni kutambuana sisi kwa sisi. Inawezekana hatufahamiani, lakini kutokana na kukusanyika kwetu tunapata fursa ya kufahamiana na kukumbushana wajibu wetu.
Mtazamaji, ni mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha watoto wetu kitakujia hivi punde. Asante, endelea kuwa nasi.